Naam, hujambo na karibu katika Main Plug Viwanjani tena kwa siku ya leo. Mimi ni Joshua Kura na karibu, na leo niko na wachanganuzi wa soka na ningependa waweze kujitambulisha kabla hatujaweza kuendelea. Kwanza upande wangu wa kushoto, karibu.
Okay, thanks very much, Mr. Kura, for the invitation. My name is Ken Austin. Mimi ni mchanganuzi wa masuala ya soka.
Naam, upande wa kulia.
Asante sana nahodha Kura. Mimi nafahamika kama Ami Kelvin Murithi na kuaga na mchanganuzi wa masuala ya kabumbu hapa duniani na hapa nchini na pia kote duniani.
Naam, basi hawa ni wahakiki wa soka ambao leo tutakuwa tunaguzia shughuli mbalimbali katika uga wa mchezo. Kwanza tutaanzia hapa hivi nchini ambapo hapo kesho kuna mechi babu kubwa, Kenya watakuwa wanamenyana na Urusi, mechi ambayo itachezwa kule Uturuki. Kwanza kabisa hii mechi ya Harambee Stars na timu ya taifa ya Urusi unaizungumziaje wewe?
Harambee Stars versus Russia.
Naam.
It's going to be a match to watch because if you have been keen following how Harambee Stars have been progressing back then, I watched the friendly matches against, they played against Iran, not Iran, it was Qatar.
Qatar, yeah.
They won 2-1. Then they also played against South Sudan. They were defeated 1-0. But if you check keenly how Harambee Stars have been playing from those two matches, you can see a different Harambee Stars. So Harambee Stars under their coach Firat, Engin Firat, you can see Harambee Stars are doing great despite they lost last game against South Sudan. But I believe they have been doing practice for over 2 weeks right now. But I'm very sure tomorrow they might get a win.
So Harambee Stars to win tomorrow.
Harambee Stars to win. Yes.
Yeah, nawe unazungumziaje hii mechi kati ya Harambee Stars na Urusi?
Siwezi sema ya kwamba tuna uhakika ya kwamba Harambee Stars watashinda mchuano ule dhidi ya Uturuki.
Naam.
Manake ukiangalia mechi iliyokuwa rahisi na ambayo Wakenya wengi walikuwa wanadhania Harambee Stars itakwachua ushindi ilikuwa mechi dhidi ya South Sudan.
Naam.
Lakini waliweza kucharazwa 1-0 wakiwa huku nyumbani kwetu Kasarani Stadium.
Naam.
Kwa hivyo mechi ya kesho ukiangalia timu ya Urusi si timu chache, ni timu ngumu. Na pia ukiangalia uchaguzi aliyofanya Engin Firat kwa wachezaji ambao walitajwa kwenda kucheza mchuano ule dhidi ya Urusi, tulimwona aliweza kumwacha mchezaji kama Elvis Rupia na Ayembe na pia Benson Omala.
Na Benson. Naam.
Kwa hivyo naweza sema ya kwamba ipo kazi, ingawaje tuko na Michael Olunga kama striker mkuu pale hivyo mbele kwa timu ya Harambee Stars, bado ipo kazi na nadhania kwamba utakuwa mchuano mgumu, si kama vile mwenzangu super producer amesema ya kwamba tunatarajia Harambee Stars kushinda mechi ile, lakini naweza sema ya kwamba wasipochunga basi wataweza kurazwa mabao mengi na mchuano ule kutoka maybe Harambee Stars inaweza chapwa ama draw, ingawapo hawataimarisha mchezo wao.
Naam. Namkumbuka kocha Engin Firat pia amekuwa akilaumiwa sana na wapenzi wa soka kwa kuwaacha nje Benson Omala na Elvis Rupia kama alivyosema Ami. Kwanza we kutomhusisha Benson Omala katika hiki kikosi kinachoenda kukutana na Urusi, uamuzi huu unauonaje?
All right, what you must understand is that this is just a friendly match. And if we different KPL teams like Gor Mahia, FC Leopard, they want to protect their players from getting injuries. Last time, Gor Mahia coach said is happy when all players are there. So I think this is just a strategy so that this FKF Premier League teams have negotiated with Harambee Stars head coach so that they don't want their main strikers or main players to get injury. But if you check the replacement of Benson Omala and the likes of Elvis Rupia, like if you check forwards, we have Masud Juma. Masud Juma is a good player who can give you results and he can score. So Harambee Stars, despite leaving Rupia and Benson Omala from the squad, I believe tomorrow they will produce a good result.
Okay, basi hayo ni ya.
Ukizingatia hivyo mwenzako na unavyosema, sikatai ni kweli ya kwamba Engin Firat umesema ni mechi ya kirafiki, lakini ukiangalia matamanio ya nchi ya Kenya katika mchuano huu ni ya kwamba wanaangalia, wanajipima wao wenyewe, ukizingatia kwamba 2026 tuko katika kundi la kufanya World Cup qualifying 2026, si ndio?
2027.
Naam.
Kwa hivyo ukiangalia kundi ambalo tulio, tuko na Burundi, tuko na Ivory Coast, tuko na Gabon, tuko na Seychelles. Kwa hivyo tuko na wakati mgumu sisi kama Kenya.
Kwa hivyo ukizingatia mechi kama hii, kama wanajipima nayo nguvu dhidi ya mechi ya Urusi, ukizingatia kwamba tuko katika World Cup Qualifying 2026, ina maana ni mchezo ambao wanafaa watilie, wakuwe na uhakika ya kwamba wachezaji ambao wataweza kuchezeshwa katika mechi ile ni wachezaji ambao wako na ile tajriba ya uchezaji. Ukimwacha mchezaji kama Elvis Rupia nje, na Engin Firat aliulizwa hivyo akasema ya kwamba ako na sababu zake alivyomwacha Elvis Rupia. Sioni kama kuna sababu tosha zaidi ya kutuonesha kwamba Elvis Rupia yuko nje ya kikosi, Benson yuko nje ya kikosi, Daniel Ayembe yuko nje ya kikosi bado.
Naam.
Kwa hivyo wanafaa watilie maanani hizi mechi za kirafiki, ndo pia tuone ya kwamba kama timu ya taifa Harambee Stars iko na uhakika ya kwamba itaweza kukwachua ushindi katika 2026 World Cup Qualifiers.
Naam, kisha tukiangazia Onyembe ni kwamba timu yake ndi ilichelewa kumwachilia, ndio maana akakosa kujumuishwa kwenye kikosi. Na pia yupo Ayub Timbe ambaye pia huenda akakosekana kutokana na majeraha. Mwanzo nasikia ni kuwa alikuwa amevimba mguu, naam, na huenda tukawakosa. Naam, basi tukiweza kuendelea kwanza umesema ati kuachilia kina kutowahusisha kina Benson Omala ni ile tu strategy ya naam.
It is just a strategy. Because if you
It is a strategy, ni strategy, lakini utapata kwamba anapomwachilia yule mchezaji Benson Omala na kukosa kumweka kwenye kikosi, wanapoteza mchuano ule.
Naam.
Ni strategy gani hiyo, nduguye?
Naam, kisha unajua hii ni mechi tu ambayo mtu anaenda ati anaenda kushinda, si ati unaenda kujipima nguvu tu.
Sisi Wakenya bana tunatakaga matokeo mazuri bana. Ukituambia ni strategy unamweka mchezaji nje alafu tunakosa kuona matokeo mazuri.
but you know, Harambee Stars has a good team.
Aha.
If you check even the midfield, they have the likes of Clifton Miheso,
Sikatai. Aha.
Naam.
the likes of Ayub Timbe. These players, despite of them being midfielders, they can play as forwards, and they can score goals.
Aha.
So Benson Omala is not a miss. It's not a big miss in that squad.
Ukiangalia mchuano dhidi ya South Sudan, Ukiangalia mchuano dhidi ya South Sudan,
Yes, it's a miss, but it's not a big miss.
Naam.
Benson Omala alihusishwa dakika za mwisho, na ndio maana hatukuwa na ile striking force pale hivyo katika wing ya striking, kwa maana alihusishwa dakika za mwisho.
Naam.
Wachezaji wengi, mastaa wengi waliachwa katika mchuano ule. Kwa hivyo unapata ya kwamba hata kama ni ukweli ni strategy ya kutumia mchezaji huyu tumweke kando kidogo ili tutumie huyu mwingine, tunahitaji matokeo mazuri kama nchi ya Kenya.
Naam, basi kwa kuguzia tu washambuliaji ambao waliweza kujumuishwa katika kikosi ambacho kitakabiliana na Urusi, yumo Masud Juma, kuna Alfred Scriven, Moses Shummah na Michael Olunga. Kwa hivyo tutawakosa Omala na Rupia, lakini bado kuna ambao watapata nafasi ya kuwakilisha. Na tukiachana na hayo ni kwamba mechi za Euro zimekuwa zikiendelea na kuna mechi ambazo pia zitachezwa leo na kuna zenye zimekuwa zikichezwa wiki jana. Kwanza mechi kubwa hii ilikuwa jana na Ufaransa iliweza kuitandika Uholanzi mabao 2-1.
Jana. 2-1.
Kwanza hii mechi unaizungumziaje?
Hii mechi nilifuatilia jana na ukiangalia venye Ufaransa walikuwa wanacheza, wako na hiyo morale and I think they have qualified for the Euro 2024.
Naam. Naam.
Netherlands also, despite losing in yesterday's game, but they have also qualified. So France, I think they can bring that stiff competition in the competition because if you check their squad, they have a young squad who can produce good results, ranging from Kylian Mbappe back to goalkeeping.
Naam.
They have good squad. They have squad depth. Jana Mbappe scored, eh?
Yeah, twice.
Twice. He scored a brace.
Yeah.
That tells you is a good striker who can score more goals in the competition. So I think France will disturb many teams.
Ona Ami, wewe unaizungumziaje hii mechi kati ya Ufaransa na Uholanzi?
Naweza sema ilikuwa mechi nzuri ukizingatia kwamba timu ya Ufaransa ilishinda mabao 2-1, lakini timu ya Uholanzi ilikuwa na utatanishi pale hivyo katika safu ya ulinzi, ambapo wakiweza kuimarisha safu ya ulinzi inavyofaa, unaweza wapata wakifanya vizuri katika michuano inayokuja hapo hivyo mwezi wa Novemba.
Naam. Naam.
Kwa hivyo haikuwa mechi mbaya. Pia ukiangalia upande wa Ufaransa, pia ukiangalia mchezaji kama Donyell Malen aliingizwa baada ya kutoa Weghorst, alikuwa ni mchezaji fiti na nataja Weghorst, mwenzangu anakumbuka enzi zile za Manchester United.
Manchester, naam.
Lakini ilikuwa mechi nzuri haswa ukizingatia mchuano ule wa dhidi ya France na Netherlands. Pia mchuano mwingine ambao uliokuweko ni ule ulikuwa mchuano wa maybe Portugal na Slovakia.
Naam.
Mchuano ambao ulikuwa mzuri zaidi ukiangalia Slovakia walioneshana pia wao wapo kwenye kikosi, wapo kwenye hiari ya michezo ya Euro.
Mm, mhm,
Ukizingatia kwamba Portugal ni timu kubwa, ni timu ambayo ina tajriba katika michezo za Euro. Kwa hivyo ukiona timu kama Slovakia ikichallenge kitu kama Portugal mabao 3-2, napata ni timu ambayo inajituma na ni timu nzuri.
Naam.
mhm.
Naam.
Naam, basi pia tukiacha hiyo kuna mechi pia ambayo iliwakutanisha Austria na Ubelgiji ambapo Ubelgiji waliweza kuwatandika Austria mabao 3-2. Kwanza hii mechi unaionaje?
Belgium versus Austria, that was a game to watch. But it was not a very big game that we can say as compared to Netherlands versus France.
Yeah.
Because you know, if you check that group, Belgium in FIFA rankings, Belgium is in top 10. Austria is not even appearing in top 20.
20.
So that tells you it was a no, it was an, we already knew the result before the match that Belgium will carry the day. Because if you check how Nani is playing, Romelu Lukaku, since he joined AC Roma, he has been doing very well.
Yeah.
And I'm very sure he scored. I saw he scored.
Yeah.
So that tells you Belgium also is a team to watch in these competitions.
Na tukiguzia tu hiyo timu ya taifa ya Ubelgiji, Eden Hazard pia aliweza kutangaza kustaafu soka la kulipwa wiki mapema wiki iliyopita.
Wiki jana.
Naam, na kuendelea tu na hiyo kikosi cha Ubelgiji, kumbuka Eden Hazard aliweza kutangaza kustaafu soka la kulipwa wiki jana. Kwanza unaonaje huu uamuzi wa Eden Hazard?
I think what I can say, Hazard made a good decision by retiring. Because if you check, yes, since he left Chelsea, he has been having bad luck when he joined Real Madrid.
Yeah.
He's a player who could play for you 2 to 3 games, then he's getting long-term injury.
Yeah.
So I think he had no luck at Real Madrid. So the decision that Hazard has taken to retire at this tender age, at 32, I think it is a right decision.
Yeah.
It is a right decision for him. And he will forever remain a legend for Chelsea.
Naam, basi kidogo Ami, mchezaji wa soka kustaafu katika akiwa na umri wa miaka 32 si kitu ya kawaida. Unazungumziaje huu uamuzi wa Eden Hazard?
Naam, kwamba naweza sema ya kwamba Eden Hazard ni mchezaji ambaye nilimjua kitambo.
Naam.
Sijamjua sasa hivi na tumekuwa na ule ushirikiano kati yangu na Eden Hazard akiwa Chelsea.
Naam.
Sijui mwenzangu anacheka nini, lakini ni kweli.
Umekuwa na uhusiano katika
Tumekuwa na uhusiano na Eden Hazard akiwa Chelsea.
Naam.
Maanake ukizingatia kwamba nilimjua akiwa Chelsea, na akiwa Chelsea alikuwa yule striker ambaye ulikuwa unasikia midfield ambaye ulikuwa unasikia ni kiungo.
Mhm,
Akitolewa kwa uwanja mashabiki wa Chelsea wanainuka, wanaanza kuteta.
mhm, mm,
Maanake ukiangalia alikuwa ni mchezaji ambaye ana tajriba, uzoefu anao katika ligi kuu ya Uingereza. Ukiangalia katika timu yake Ubelgiji, nakumbuka pale hivyo kombe la dunia mwaka wa 2018 alifanya mambo, ukizingatia pia. Lakini swala alilofanya, makosa aliyofanya ni kutoka katika klabu ya Chelsea na kuingia katika klabu ya Real Madrid.
Naam. Naam.
Manake unatoka kwa klabu kubwa unaingia kwa klabu kubwa. Sisemi ya kwamba wakati mwingi mchezaji star akitoka kwa klabu, maybe kutoka kwa klabu kubwa hadi klabu ingine kubwa, hananga ule uzoefu. Manake unapata mahali unakokwenda pia kuna wale ambao tunaita mastar ambao wana tajriba. Angalia katika timu ya Real Madrid alipoingia, mara tu amecheza mechi kidogo amepata injury. Amecheza mechi ingine amepata majeraha. So unapata wakati mwingi ambao amekuwa Chelsea, amekuwa Real Madrid samahani, ni ule wakati ambao alikuwa yuko nje, yuko kwenye benchi, manake ana injury, ana mambo mingi. Lakini ukiangalia katika mechi za Ubelgiji ni mechi ambazo ana perform vile inafaa. Sijui kama unanielewa.
Naam, nakuelewa.
Kwa hivyo naweza sema ya kwamba kuretire akiwa na miaka 32 ni miaka kidogo, manake unaangalia pia kuna wachezaji ambao Wapo kwenye fomu nzuri, wanacheza na hata miaka 35.
Naam.
Angalia mtu kama Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, na ambapo tulikuwa tunatarajia ya kwamba mchezaji kama Eden Hazard angefika viwango vile vya Cristiano Ronaldo
Na Messi.
na Messi.
Naam.
Kwa hivyo si swala ambalo pia yeye mwenyewe amekuwa akilitamania, manake soka inalipa. Siwezi sema ya kwamba ametosheleza na pesa, manake pia vikombe hizi vitu kama Ballon d'Or bado hatujampata kwenye listi, hatujampata kwenye katika mashindano tofauti tofauti.
Naam.
Kwa hivyo naweza sema ya kwamba ni ile tu amechoka, manake ya majeraha. Ameona tu acha tu nipumzike, nipate nishughulikie mambo na familia, nifanye mambo mengine, lakini si kwa ile hiari yake. Naweza sema ya kwamba Eden Hazard has not yet retired in his top notch. Tulikuwa tunatarajia akuwa amefanya mambo makubwa kuliko yale amefanya saa hii.
Naam.
Maanake ukiangalia hata sasa hivi picha ambazo zinaenea mitandaoni ni zile picha za Chelsea, si picha za Real Madrid.
Akiwa Chelsea.
Naam, na ni kweli kwa Real Madrid Hazard hajacheza katika kiwango bora zaidi na mara kadhaa amekuwa majeruhi. Akikuja tuseme mechi kama mbili hivi na amerejea kule kuugua majeraha.
Ingekuwa mimi Eden Hazard singefanya swala la kuweka mizigo chini, kuweka mkoba wa soka chini, ila ningerudi katika nchi yangu ya Ubelgiji, nitafute kikosi, nitafute timu, ni join huko, niendelee kucheza mpira.
Naam.
Ukiangalia mchezaji kama Jesus alivyotoka, David Silva samahani, alivyotoka katika timu ya Man City akarudi kwa huko Barcelona na kufanya mambo Uhispania, samahani.
Naam. Yeah, Uhispania.
Alright, you know the problem Eden Hazard underwent is the same problem the Paul Pogba is facing right now. Paul Pogba was a star at Manchester United, but by the time he left Man U to join Juventus, pia amepata shida nyingi sana.
Naam. Juventus.
Kwa sahi alipatikana na shida na makosa fulani, of which bado hatujui kama atapewa ban ya 4 years ya kutocheza mpira. So sijui nini mbaya na hao wachezaji wenye wako na majina kubwa kubwa katika ulimwengu wa soka. Because Eden Hazard, he was a good player at Chelsea venye tulisema. Alipojiunga na Real Madrid, hatukushuhudia Hazard mwenye tulikuwa tunamzoea.
Naam.
So venye nilisema at first, Hazard, yeah, though he has retired at tender age, but I can say that is good for him. But us as fans, we didn't expect that. It has come unexpected.
Yeah.
But for him, I think it is a good move because you can't be a player, then you play one game or two, then you get a long-term injury or a whole season injury. How will that one benefit you?
And then like
So the good thing, yeah, I think he has made a good decision. Acha retire, arudi huko kwao Ubelgiji pale, ama arudi kwenye kikosi cha arudi kwenye akuwe kama technical team bench ya Chelsea, aone venye anaweza saidiana na players wachanga.
naam, pia Ami pia alikuwa anaonelea hapa ati Hazard eri angeamua kurudi kule Ubelgiji ama angetafuta timu ndogo ambayo haina mastaa wengi, aende aanze kucheza pale hivo akifufua maisha yake ya soka. Naam, kwanza kumbuka Paul Pogba aliweza kuhusishwa na nini kutumia madawa ya kusisimua misuli na ndio maana bado hatumuoni na huenda pia akakaa nje endapo atahukumiwa na FIFA kwa kuwa ameenda kinyume na sheria na hivyo huenda kuna hukumu ambayo akapata. Kwanza Pogba kutoka Manchester United, acha tu nizungumzie hiyo kwa kuwa super producer naam ameiguzia Pogba kutoka Manchester United kuelekea kule Juventus.
Ameiguzia. Naam.
Je, unahisi ulikuwa uamuzi mzuri?
Sihisi ulikuwa uamuzi mzuri, manake ukiangalia alipokuja Manchester United alikuwa ametoka humo humo Juventus.
Naam.
Kwa hivyo kurudi mahali ambapo alikuwa ametoka sioni kama ilikuwa ni swala nzuri ama ni wazo mzuri ya kuingia ya kurudi katika Juventus. Manake pia najua Juventus ni timu tajika, watu wanaipenda, ukisikia Juventus unapata mashabiki wanasisimua katika timu ya Italia. Lakini ingekuwa wazo langu kama angetulia Manchester United, kama sivyo atafute timu ingine katika ligi kuu ya Uingereza.
Naam.
Manake ukiangalia wachezaji wengi ambao wanatoka ligi kuu ya Uingereza na kuingia katika ligi nyingine, whether ni La Liga, whether amekwenda huko upande wa Bundesliga, Italia, unapata kwamba fomu yao inarudi chini. Sijui kwa nini. Lakini fomu ya wachezaji wengi ambao wanaotoka katika michuano za ligi kuu Uingereza na kwenda katika ligi zingine, unapata mchezo wao unadidimia kiasi.
Naam.
Manake ukiangalia pia mchezaji kama Huyu kijana wa Chelsea Lukaku.
Lukaku.
Romelu Lukaku.
Unaangalia pia alikuwa na wakati mgumu katika dirisha la usajili kupata klabu anayochezea, maanake unaangalia mchezo wake bado uko chini, lakini mkumbuke ile wakati wa kocha Mourinho akiwa timu ya Chelsea vile alikuwa anafanya mambo, tulikuwa tumsikia Lukaku, Mateo Lukaku. Kwa hivyo ya kwamba unapata ukishapata fomu katika ligi kuu ya Uingereza, maintain tu, kama sivyo kuja hapa Saudi Arabia ndo unaona watu.
Naam.
Watu wanafanya vizuri.
Kisha ningependa uweze kuangalia mechi zile za Euro qualifiers, zile zenye zitachezwa leo na kuna ambazo pia zitachezwa kesho.
Zile ambazo zitachezwa leo unapata timu ya Norway watakabana koo na timu ya Uingereza.
Naam. Naam.
Hiyo ndo mechi kubwa.
Norway na Uingereza leo.
England.
Norway na Uingereza. Acha nikuconfirmie.
Norway ni Uhispania nadhani, ni Uhispania.
Oh, samahani, Norway na Spain. Na hiyo ndo mechi kubwa ya leo. Na pia ukiangalia pia kitu kuna Norway na Spain. Hiyo ndo mechi kubwa katika mchuano wa leo. Pia kuna timu ya Wales watakabana koo na Croatia. Pia Group E kuna Poland na versus Moldova, na Switzerland pia watakabana score na Belarus.
Belarus.
Belarus, naam.
Belarus, samahani, italingana na mwalimu wako wa Kiingereza huko hivyo nyumbani.
Naam.
Kesho kutakuwa na mechi dhidi ya Greece na Netherlands.
Naam.
Ukiangalia mechi ya Belgium na Sweden itakuwa mechi tamu pia, na pia Portugal watakabana koo na Iceland.
Iceland, yeah.
Yeah. Mechi kubwa ni kati ya England na Italy ambayo itachezwa Jumanne.
Kwanza Jumanne Uingereza na Italia.
England na Italy.
Na Italy.
Kwanza kabla tuguzie hiyo mechi ya Uhispania na Norway, unaionaje, super producer?
Okay, hiyo itakuwa mechi kali.
Naam.
Manake ukiangalia Norway, despite kwamba hawana wachezaji, niseme hawana wachezaji wenye wako na kiwango cha juu except nani?
But Haaland na Odegaard.
Haaland na unajua ukitoa iko kwa kikosi cha Norway, ukitoa Odegaard na Haaland, huwezi sema bado wako na wachezaji wazuri sana vile.
Naam. Naam.
Naam.
But hao wachezaji, I think they have been helping their team. I mean, they have been helping Norway because if you check, for example, for instance, let's look at Haaland.
Yeah.
Haaland, in all competitions he has played for Norway, he has played 27 games for Norway.
Yeah.
And out of 27 games, he has scored 27 goals. That means Haaland is a player to watch in this competition. And I'm very sure, yes, Spain also are doing very good. They have good players.
Yeah.
But I think itakuwa mechi ya kukata na shoka. Mimi nasimama na timu ya Norway.
Naam.
Because pale midfield najua Odegaard atafanya mi though sijakuwa fan wa Odegaard sana, being that me I'm a Man United fan, but lakini this time around namsupport na niko side ya Norway kuchapa Uhispania.
Kupata ushindi. Naam. Uhispania. Nishangaza, lakini hebu tusikize kutoka kwa Ami. Ami, Norway na Uhispania.
Sitasema mengi, lakini mwisho wa siku yote 9 10 Spain itachapa Norway.
Naam. Spain itachapa Norway.
Hapana. Mimi
Spain itachapa
So
nitasimama na Norway.
Norway.
mwekezaji yake Uhispania.
Maanake ukiangalia wachezaji wa Spain ni
Aache kudanganya wachezaji.
Naam.
wachezaji tajika, wachezaji ambao wako na tajriba katika michuano ya Euro na pia michuano ya World Cup pia. Kwa hivyo naweza sema ni wachezaji ambao wako na ule utajika, wako na ule umahiri katika mechi za Euro.
Naam.
Ukiangalia Norway, anapozungumzia mchezaji kama Odegaard na Haaland. Odegaard hawezi manage ku concentrate na midfielders. He is creative enough, lakini ni katika mechi za Uingereza pekee. Ukiangalia mechi za huko juu unapata wachezaji ambao wako na experience kutoka timu ya Spain wataibwaga midfield ya
Naam.
Mimi sikubaliani na yeye hata kidogo.
Norway.
Sikubaliani na yeye hata kidogo.
Naam, tukiacha hiyo kwanza, kumbuka hiyo ni mechi ya kuvutia kwa maana Uhispania ni timu ambayo hucheza mechi ya, yani huwa ni timu ya kupiga pasi sana sana, na wanakutana na Norway ambao wako na mshambuliaji Erling Haaland ambaye akipata tu nafasi ndivyo hivyo basi.
Naam.
Last game nilikuwa na niliwatch game ya Norway, their last game, na walikuwa wanacheza mfumo wa tic tac, yani nipe nikupe form of football.
Naam.
So I'm very sure wakileta hiyo dhidi ya Hispania, whether Hispania wakakula hata 5 goals.
Hmm?
Trust me. Yeah.
Tutakutana tu hapa tena wiki ijayo kama sijakosea.
Usipotoshe mwekezaji tafadhali ndugu yangu.
Mwekezaji aekelee Norway.
Naam, tukiachana na hiyo ya Uhispania na Norway, kumbuka kuna mechi pia inakuja wiki hii, kuna Italia na Uingereza.
Naam.
Kumbuka hawa ni wababa wawili kule barani Uropa ambao wamekuwa Wakikutana mara kadhaa, ila Italia amekuwa akiibuka kidedea. Kumbuka Euros mwaka 2020 ambapo Italia alimpiga Mwingereza
20.
Kupitia matuta ya penalty.
kupitia mikwaju ya penalti. Kwanza super producer, mechi Italia na Uingereza, unatembea na nani kupata ushindi?
Hapo siwezi sema natembea na timu fulani.
Naam.
Lakini hapo nitakuwa na enjoy soka. Nitakuwa na enjoy soka. Maanake ukiangalia kikosi cha Italia na England, they have good players both sides.
Naam.
Despite Bukayo Saka not going to play that match, England still has good players. On the other side, Italy also has good players, the likes of Jorginho.
Naam, kina Chiesa.
They have good players. So mimi sitasimama na timu yoyote. Nitakuwa chini, nitakaa chini, nita enjoy soka.
Naam, Ami, unatembea na nani kupata ushindi katika mechi hii?
Bila shaka natembea na timu ya Uingereza Kupata ushindi dhidi ya Italia, maanake ukiangalia wachezaji wa ushambuliaji katika timu ya Uingereza, ingawaje hatutakuwa na ule starboy wa Arsenali, kijana Bukayo Saka.
Kupata ushindi. Bukayo. Naam.
Kuna wachezaji wengi, kuna Foden, kuna wachezaji ambao wako na umahiri, the likes of Harry Maguire,
Rashford. Harry Kane.
Harry Kane, Harry Kane.
Hata Harry Maguire.
Hata Maguire ni mzuri akichezea timu ya taifa ya Uingereza.
Hata Maguire ni mzuri na nadhania ukiangalia kuna watu kama Rashford uliosema, Harry Kane, Foden. Kwa hivyo unaona safu ya ushambuliaji ya timu ya Uingereza imeimarika vilivyo kupata mabao mengi katika timu ya Italia.
Naam.
Kwa hivyo mi natembea na timu ya Uingereza kucharaza maybe Italia mabao 2-0.
Naam, kisha kumbuka wachezaji wa timu ya taifa ya Italia, huyu namzungumzia Sandro Tonali anayechezea Newcastle pamoja na huyu anayechezea Aston Villa.
Newcastle.
Kidogo jina linanitoka. Wameweza si Pau Torres, ni wa Italia.
Pau.
Achana Tonali, kuna mchezaji wa Aston Villa ni wawili, kuna Sandro Tonali wa Newcastle na mwingine wa Aston Villa hapa hivi. Nicolo Zaniolo, naam. Wameweza huenda pia wakakosekana katika mechi kwa kuwa kuna kesi ambao wanahusishwa nayo ya uwekezaji na tunasubiri tu kuona kama watahusishwa katika mechi. Basi tukiachana na hayo ni kwamba Ligi Kuu Uingereza pia kwa sasa inazidi kushika kasi zaidi. Kumbuka Tottenham wanaongoza wakiwa na alama 20 sawia na klabu ya Arsenal, huku Man City wakishika nafasi ya tatu wakiwa na alama 18. Kumbuka hii ni safari ambayo imeshaanza tu kwa kasi. Mtu ambaye ataweza kuwa consistent ndio huenda akaimalizia vizuri. Kwanza unazungumziaje klabu ya Tottenham chini ya kocha Ange Postecoglou?
All right. If you check Tottenham Hotspur, I think they've been giving out a good result, which many fans were not expecting.
Yeah.
Arsenal fans, Chelsea fans, Man United fans were not expecting at match week 8, Spurs could be number 1. No one was expecting that. If you check Postecoglou his form, after before he joined Tottenham Hotspur, he was the head coach of Celtic, and he was performing very well. While in Celtic, he won many titles, league titles. That means Postecoglou is not a coach to be despised. Eh?
Yeah.
No. If you check Tottenham, despite Harry Kane kwenda zake huku Bayern Munich, tunapata a new Tottenham, rejuvenated Tottenham.
Yeah.
They're playing a very nice soccer. Moso ukiangalia midfield, unajua ngoma inachezwa hapa midfield.
Naam.
They have good players like Matesa.
Maddison.
They have Maddison.
Yeah, Sare.
They have the likes of Udogie.
Yeah.
These players, I think they have managed to control that midfield. If you watch, yesterday I was watching the highlights, Manchester United versus Tottenham, their league game, and you can be sure Tottenham has a good midfield, and this midfield will help them to produce good results even in more games to come.
Yeah.
And I believe even their forwards is not bad. Son and Richarlison, they have been able to adapt.
Yeah.
So Tottenham, they're not feeling the absence of Harry Kane at the moment. So I think Tottenham Hotspur, if they maintain the, I think they will maintain the intensity.
Yeah.
Because if you check their form, they have not lost any match. They have won 6 games and they have done 2. They have played against Arsenal, they have played against Man United, and they have never lost.
Yeah.
So I think it is time for Tottenham to outshine.
Yeah, that's according to super producer. Now, kwa haraka Bwana Ami, ningependa uweze kuizungumzia hii timu ya Arsenal. Kumbuka msimu jana karibu waweze Kutua ligi kuu Uingereza, ila dakika za mwisho Man City wakawapiku.
Ndovu walishuka.
Naam, kwa haraka.
Kama mwenzangu anavyosema, ndovu alianguka kwa aliteremka kwa mti bana, ikiwa karibu kukaribia dakika za mwisho.
Naam.
Lakini naweza sema ya kwamba tulichokosa dakika za mwisho sisi kama timu ya Arsenal, by the way mimi ni fan wa Arsenal, ilikuwa ile depth ya players. Hiyo ndio kitu tulikosa, maanake uliangalia mechi za mwisho nane ndizo tulikuwa mechi ambazo zilikuwa ngumu kwetu.
Yeah.
Tulikuwa tumechapa mechi 30, tulikuwa tumeongoza ligi, lakini mechi za mwisho nane tukakuja tukaanza kupata injuries kidogo kidogo. Huyu kijana anaitwa Saliba akapata injury akatoka, so kumleta Bob Holding ikakuwa ana ule uwezo wa William Saliba.
Saliba.
Kwa hivyo naweza sema ya kwamba wakati huu tumejipanga vyema. Ukiangalia tumo katika kidedea cha ligi, ingawaje tuko na alama sawia na timu ya Tottenham, lakini
Yeah.
Upungufu wa magoli.
ukiangalia hatujapoteza mchuano wowote na tumepitia timu ya Manchester City, Manchester United tumeikaragaza pia, timu ya Tottenham tumeicharachaza pia.
Lakini nataka kusema hivi.
Naam.
Tulia kakangu, tulia kakangu.
Kidogo kidogo amalizie. Naam.
Timu ya Manchester United tumechapa, Man City tumerarua, timu ya Tottenham tutoka sare.
Naam.
Jumamosi hii tunakuja kupatana na timu ya Chelsea ambapo utakuwa ni mchuano mzuri, na hivyo basi ni mchuano ambao naona tutakuja kushinda, lakini ukizingatia timu ya Arsenal sasa hivi, jambo ambalo linatushtua sana ni kwamba mchezaji Bukayo Saka yuko na injury, although si deep, lakini kama angekuweko katika ile mechi ya Manchester City, ingawaje tungekuwa na ushambuliaji mzuri ukizingatia mchezaji kama Gabriel Martinelli arudi kwenye uwanja.
Naam. Yeah.
Lakini saa hii inaweza sema ya kwamba depth iko, tuko na wachezaji wengi kama Declan Rice, tuko na Jorginho midfield, tuko na Thomas Partey ulimuona katika mechi ya Manchester City. Kwa hivyo naweza sema ya kwamba wakati huu sasa ni wakati wa mavuno, ni wakati ule ambao tunasema ya kwamba sasa ndovu yupo juu. Whether kuna watu wanakata miti huku chini ama hakuna, tunasema ya kwamba Manchester City, Manchester United, tuangalie ndovu pale hivyo akidedea.
Yeah. Naam, basi kwa sababu ya muda naona unatupa kisogo, ningependa tumalizie na ningependa tu niwape tu zile ratiba za mechi kadhaa ambazo zitachezwa wiki ijayo. Kumbuka kutakuwa na debi la Merseyside litakalowakutanisha klabu ya Liverpool na Everton, kisha kuna pia klabu ya Chelsea na Arsenal.
Everton.
Mechi kubwa hizo tutazizungumzia baadaye, ila sasa ningependa uweze kuambia mashabiki wa Harambee Stars jambo la mwisho tukimalizia.
Alright, mashabiki wa Harambee Stars
Naam, kama sisi wa Kenya sasa.
wa Kenya.
Naam.
Chenye naweza sema ni kwamba Harambee Stars is a good team. What we lack is the motivation. Players are not getting full motivation. Like the other time I had a player, one of the players wa Harambee Stars, sitaki kumtaja jina sahi. Alikuwa analalamika pale kwa media, alikuwa anasema for over 2 months hajalipwa pesa yake mshahara. So I think it is high time the government, under the Ministry of Sports, should solve this matter.
Yeah.
All players should be paid in time. For me to produce for you a good result, you must motivate me. So this goes to the government.
Yeah.
Waziri Ababu Namwamba anafaa angalie hii maneno asuluhishe so that players should get full motivation wakiwa kwa field. But speaking of Harambee Stars and Turkey, si ndio? Kesho
Naam, na Urusi.
Urusi, Russia.
Russia, I think it will be a good match and fans wa Kenya, Team Kenya, I think it is time we are going to get 3 points.
Yeah. Naam. Naam.
Just pray for our team.
Naam, asante sana bwana super producer, na natumai kuwa viongozi wa FKF pamoja na sekta ya michezo wamesikia uliyoyasema. Bwana Ami, ambia wapenzi wa soka jambo la mwisho.
Aha. Wapenzi wa soka kijumla, hata nimeona mwenzangu amemwambia ongelea wapenzi wa soka wa Kenya, lakini nitasema ya kwamba kongole kwa Murang'a Seal, ni timu ambayo inafanya vyema baada ya kupandishwa ligi.
Naam. Naam. Naam.
Tunamwona Shabana bado yuang'ang'ana na bado jambo ambalo sikuwa natarajia mimi kama mpenzi wa soka.
Naam.
Nilikuwa nadhania Shabana FC itasumbua katika ligi kuu ya FKF, lakini tunakuja kumwona Murang'a Seal anaweza kuwa ndovu mpya wa hapa nchini Kenya. Kwa wapenzi wa soka tuendelee kusupport talent yetu ya wachezaji katika huko chini. Najua mashule mingi ziko na ile timu ya wachezaji ambao wanajikuza, na pia tuangalie, niko na timu yangu nyumbani tunaita Bambito FC.
Naam.
Ni timu ambayo natarajia kuleta wale tunaitaga stakeholders waweze kunisupport ili tukaweze kuinua timu ile Bambito FC.
Yeah.
Kwa hivyo najua tukianza sisi wenyewe kama mashabiki wa soka kusupport soka pale hivyo nyumbani, Itafika juu kwa njia ya haraka sana.
Naam, basi asanteni na kufikia hapo tunafikia tamati kwenye show yetu ya leo. Tukutane tena wiki ijayo. Mimi ni Joshua Kura.